Yesu yuko katikati yetu. Bwana Yesu yuko hapa. Na leo ni siku ambayo Mungu amekusudia afanye jambo kubwa kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Mwokozi wetu Yesu asifiwe. Amen. Nitasema kwa ufupi, halafu tutamwita Bwana tena kwa ajili ya Mungu kuendelea kutuhudumia. Jambo ambalo Mungu ameniwekea moyoni kulisema na kanisa leo ni kwamba mtu akikutana na Yesu hawezi kubaki kama alivyokuwa. Mtu akikutana na Yesu hawezi kubaki kama alivyokuwa, au hakuna anayebaki kama alivyokuwa akikutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni jambo ambalo moyoni mwangu limekuja kama hali fulani ya kutuamsha, kutupa kuyatazama maisha yetu kwa upya na kutathmini kama kweli tumekutana na Yesu. Mtu aliyekutana na Yesu ana uwezo hata yeye mwenyewe kujishuhudia, nimekutana na Yesu, kwa sababu kilichotokea kwenye maisha yake kinakuwa si kitu cha kawaida, na maisha yake yanakutana na mgeuko mkubwa sana usio wa kawaida. Na mtu ambaye ni mwamini lakini hajakutana na Yesu kibinafsi, anaweza kuwa mwamini lakini namna yake ya uzamani inaendelea kuwa na nguvu na inamuongoza na inaweza kumwendesha hali ya uzamani. Aliyekutana na Yesu kabisa, amekutana naye, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kwa hiyo nataka tusome tu maandiko kidogo hayo, ni kutazamishe kwa neno la Bwana. Baada ya hapo, dhamira yangu, na mimi naamini ndio dhamira ya Mungu, naamini ndio dhamira ya Roho Mtakatifu, awashe kiu na njaa ndani ya kila mmoja wetu ya kutaka kukutana na Yesu upya, ya kutaka maisha yake yakutane na Yesu tena. Na si mtu tu, hata chochote kinginecho kikikutana na Yesu hakiwezi kubaki vile. Maandiko yanatueleza habari ya wagonjwa waliokutana na Yesu, viwete waliokaa miaka mingi bila kutembea, siku waliokutana na Yesu. Biblia inatuambia upepo na dhoruba ya bahari, siku ilipokutana na Yesu, kilichotokea. Siku bahari imekutana na Yesu, nini kilichotokea? Si watu tu, lakini hata kingine chochote kinachokutana na Yesu hakibaki kama kilivyokuwa. Na mimi nataka mwisho wa maneno haya uelekee mahali ambapo Umekutana vitu vingi vimekukalia vibaya, vimekusumbua, halafu mwite Yesu uvikutanishe na Yesu. Kama kuna watu wanainuka juu yako, mwite Yesu uwakutanishe na Yesu. Kama kuna kazi unayofanya inakupa shida, mwite Yesu, kazi yako ikutane na Yesu. Ninajua kwa hakika hakuna kilichokutana na Yesu kikabaki kama kilivyokuwa, wala hakuna mtu alikutana na Yesu akabaki kama alivyokuwa. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka mpe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa kupasaye kutenda. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 9 mpaka wa 20. Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina la Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, nikafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu. Na mara ya nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikiwashurutisha kukufuru, nikiwaonea hasira kama mwenye wazimu, nikiwaudhi hata katika miji ya ugenini. Basi katika kazi hiyo nalikuwa nikienda Dameski mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitao mwangaza wa jua, ikanimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru, waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo, ee Mfalme Agripa, sikuyaasi maono ya mbinguni, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Wayahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachosema ni hiki: mtu huyu Sauli wa Tarso alikuwa moyoni mwake ana kile kitu tunachokiita mzigo wa kutetea Mungu kwa imani ya kwake aliyoifahamu. Alikuwa ni imani ya Kifarisayo kwa taaluma yake aliyosomea na kazi aliyofanya, alikuwa ni Farisayo. Farisayo alikuwa ni mtu ambaye amejifunza sheria yote ya Musa na kuifahamu vizuri kiwango cha kuhitimu kuwa mwalimu wa wengine, kufundisha watu wengine sheria ya Musa. Watu hao walikuwa katika enzi zile za Yesu walikuwa wanatambulikana kwa vyeo vya Mafarisayo, walimu. Paulo alikuwa amefikia ngazi ya kuwa mwalimu wa sheria ya Musa, yani Torati. Alikuwa Farisayo, na kwa sababu ni Farisayo amejifunza sheria ile, Alikuwa pia ni mkali kwa wale ambao anaamini kwamba wanahalifu hiyo, wanahalifu Torati. Alikuwa mkali kiasi cha kwamba hawafai kuishi, na anapopata fursa anawaua, na wengine wanafungwa gerezani baada ya kupigwa sana, akitetea Torati. Lakini katika kazi hiyo ambayo ilimfurahisha sana kiasi kwamba nadhani aliacha hata shughuli ya kufundisha, akaanza kuwa ni mtu wa kwenda kuomba vibali, kwenda kila mahali anaposikia kuna kanisa linaitia jina la Yesu. Kwa hiyo makuhani wakawa nampa vibali, akienda na vibali vya makuhani anaingia kila sinagogi, anaonyesha kibali, wote wanaotaja Yesu wanakamatwa, wenye kuuawa wanauawa kwa idhini yake, wenye kupigwa wanapigwa, wenye kuwekwa gerezani wanawekwa gerezani. Lakini akiwa kwenye kazi hiyo hiyo ameshachukua vibali kwa makuhani Yerusalemu, anakwenda Dameski kukamata watu wa njia hiyo. Kule njiani akakutana na Yesu. Sema akakutana na Yesu. Akakutana na Yesu. Sema Bwana Yesu, natamani kukutana na wewe. Natamani leo nikutane na wewe. Natamani maisha yangu yakutane na wewe. Natamani ujana wangu kutane na Yesu. Natamani umama wangu kutane na Yesu. Natamani mimi nilivyo nikutane na Yesu. Akakutana na Yesu. Kilichotokea alipokutana na Yesu, vibali vya kutesa kanisa havikufanya kazi tena. Nguvu ya kutembea haikupatikana tena. Nguvu ya mwangaza wa Yesu ilikuwa ni kubwa kuliko nguvu ya jua la mchana saa 6. Ilikuwa ni mchana saa 6, kwa sababu imeandikwa ilikuwa adhuhuri. Haleluya. Jua la mchana saa 6 haliangazi kama nguvu iliyoangaza juu yake na wote waliokuwa pamoja naye. Maandiko anasema Sauli alianguka chini, waliokuwa pamoja naye nao kadhalika. Wote waliona ile nuru kubwa. Lakini kubwa zaidi ilomtokea Sauli, ile nguvu ya ile nuru ilimpofusha macho, kawa hawezi kuona tena. Akatokewa na Yesu kwa sauti ya lugha ya Kiebrania, akamwambia Sauli mara mbili, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli hakutegemea kwamba Yesu ni wa nguvu kiasi gani, kiasi hicho. Akauliza, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani Bwana? Yesu akajitambulisha, mimi ni Yesu. Mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Kwa lugha nyingine, mimi ndiye Yesu unayenitesa. Kuudhi kwa Kiswahili cha sasa ina maana iliyolainishwa. Nitakwambia umeniudhi, amekwambia tu umefanya jambo sijafurahia, nimekasirika, basi nimeishia hapo. Lakini kwa lugha halisi ya neno kuudhi kama ilivyotafsiriwa katika maandiko ya Biblia ni kupersecute. Kupersecute ni jumla ya yale maneno yote: kupiga watu, funga gerezani, ua, yote kwa pamoja neno lake ni kuudhi. Kwa unaweza kuona kuudhi Ni tofauti na kuudhi tunavyokujua kwa Kiswahili tunachotumia sasa. Haleluya. Akasema mimi ni Yesu unaye niudhi. Maana yake mimi ni Yesu unayenitesa. Kakumbuka yote. Yesu anamwambia unanitesa. Kakumbuka watu waliokwisha kuwaua kwa jina la Yesu, yani wanaoitia jina la Yesu. Kwa sababu ya jina la Yesu aliwaua tayari. Watu wanapigwa mawe, yeye ametoa idhini. Wapigwe mawe, wanapigwa. Walioko magerezani tayari, waliopigwa tayari, na wengine anakwenda kuwakamata Dameski awafanye hayo hayo, na ana kibali cha kuhani. Nakutana Yesu njiani, anamwambia mimi ni Yesu unayenitesa. Sauli hakuwa na kingine cha kusema, ni kupokea maelekezo. Ukikutana na Yesu huwezi kubaki ulivyokuwa. Ukiona kuna vitu vya kizamani bado vinatembea na wewe, tafuta tena kukutana na Yesu, bado hamjakutana. Ukikuta dunia na tabia za dunia na nguvu ya dunia inafanya kazi kwenye maisha yako, tafuta tena kukutana na Yesu, bado hujakutana naye. Ukikutana naye huwezi kubakia hivyo. Bado hujakutana naye, tafuta kukutana naye. Jina la Yesu libarikiwe. Sauli anashuhudia mwenyewe miaka kadhaa baadaye, ameshakuwa mhubiri na yeye ni miongoni mwa watu wanaotafutiwa kuuawa kama alivyokuwa naua wengine. Amesimama mbele ya mfalme Agripa pamoja na aliwali Festo akiwa anajitetea. Watu wako serious, wanataka kumuua kwa ajili ya huyo Yesu ambaye yeye zamani na yeye alikuwa anaua watu kwa ajili ya huyo Yesu. Anajitetea, akatoa kipande cha ushuhuda wa siku hiyo. Ukikutana na Yesu una uwezo wa kusimulia mtu mwingine siku uliyokutana na Yesu. Narudia, kama kweli umekutana na Yesu, unao uwezo wa kuambia watu wengine siku uliyokutana na Yesu na mgeuko uliotokea siku ile umekutana na Yesu. Ukiona huna hamjakutana, omba mkutane. Omba nguvu yake kutana na wewe. Omba neema yake ikutembelee kwa kiwango inachohitaji kukutembelea. Kuna vitu havitakaa, vipo kwa sababu hujakutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kawapa kipande kidogo, kawambia mimi nilikuwa Farisayo. Anamsimulia Agripa, nilikuwa Farisayo, nilikuwa natesa watu hivi hivi, nilikuwa nafunga watu hivi hivi, lakini siku moja nilikuwa kwenye kazi hiyo, naenda Dameski kwa shughuli hiyo, nilikutana naye. Akawaeleza, nilikutana naye. Siku niliyokutana naye nilianguka chini, nilihitaji mtu wa kuniinua, kunishika mkono, kuniongoza. Akaniambia nenda Dameski mjini, halafu utaelekezwa mambo yanayokupasa kufanya kwa ajili yangu na kote nako kutuma. Watakuinukia watu wa mataifa na watu wako Israeli, lakini nitakuokoa nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Zakayo alitamani kukutana na Yesu, na siku moja Yesu akakutana naye. Zakayo alitamani siku moja afanikiwe kukutana na Yesu, na Yesu siku moja akaamua kwenda kule aliko Zakayo, akakutana naye. Akamwambia Zakayo, nakuja nyumbani kwako. Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo.
Zakayo baada ya Yesu kwenda nyumbani kwake hakuwa Zakayo wanayemfahamu watu. Amekutana na Yesu, habaki vile. Wizi uliisha. Haleluya. Unyang'anyi uliisha. Kuiba kwa hila kuliisha. Haleluya. Ubinafsi uliisha. Kiburi kiliisha. Haleluya. Alitubu bila hata kuambiwa tubu. Alitaja dhambi zake bila kuambiwa na mtu dhambi zake. Amekutana na Yesu. Natamani watu wa Mungu tukutane na Yesu kwa jina la Yesu. Natamani tukutane na Yesu. Natamani kanisa la Mungu likutane na Yesu. Haleluya. Mwanamke mmoja aliyekuwa hodari wa kuolewa na kuachika kule Samaria alikutana na Yesu. Haleluya. Yesu akamwambia, kwenye historia yako umeshaolewa mara 5 na wa sasa hivi ni wa 6 bila shaka. Yaani yuo aliyepo sio miongoni mwa wale watano. Kama umeshakuwa na watano, na kwa hiyo umesema vizuri kwamba huna mume, maana hata yule uliye naye sio wa kwako. 6. Jina la Yesu libarikiwe. 6. Ukiona mtu ameokoka anaambia mke wake nitakuacha, wako wengi. Au mke anamwambia mume wake nitakuacha, wanaume wako wengi, hajakutana na Yesu. Hajakutana naye. Hajakutana na Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Hajakutana na Yesu kabisa. Yule mwanamke alikutana na Yesu uso kwa uso kwenye kisima. Kaanza kumdhani Yesu ni kama wengine. Mazungumzo yalipoendelea, Yesu alipomwambia leta mume wako, leta mume wako. Mwanamke akasema sina mume. Yesu akasema umesema vizuri, huna mume, maana umeshakuwa na watano na huyo uliye naye sio wa kwako. Akasema wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwanamke yule hakubaki alivyokuwa, hakuwa yule tena. Mwanamke yule alienda mjini si kutafuta wanaume, alienda mjini kuhubiri Yesu. Watu waliomuona siku ile walikuwa nasema labda ni sura yake, kama walivyokuwa wanamuona Yesu kwenye anatembea juu ya maji, wanasema labda ni kivuli chake. Hawezi kuwa huyu tunayemjua leo anahubiri watu kwenda kwa Yesu. Huyu aliyetoka hapa mchana na mtungi anarudi baada ya muda mfupi anatuita kwenda kwa Yesu. Huyu hawezi kuwa yule. Amekutana na Yesu, haikuhitaji wiki wala wiki mbili wala mwaka. Ni muda ule ule amekutana na Yesu, ni mtu mwingine. Ni muda ule ule amekutana na Yesu, ulimi wake unaongea lugha nyingine. Lugha ile ya kwanza imepotea, ana lugha nyingine.
Amekutana na Yesu, ulimi wake umebadilishwa, haongei yale tena. Amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule alienda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, habari ni moja, njoni muone mtu, tena ni Myahudi. Bila shaka kuna waliouliza kwani anaitwaje? Na bila shaka aliwaambia anaitwa Yesu, nimemwona. Haleluya. Watu walitoka mjini wanaenda wote kisimani kukutana na Yesu kwa neno la yule mwanamke aliyekutana na Yesu. Na wao walipokutana naye hawakubaki kama ilivyokuwa, wakasema Yesu, kama mtu akikutana na wewe matokeo ni haya, tunaomba ukae siku mbili zaidi, uendelee kuwa na sisi zaidi. Ukiona umekutana na Yesu halafu hata ibada huziwezi, maombi huyawezi, Biblia ndio kabisa kila kitu, hujakutana naye. Njaa ya ukishakutana naye ni mtamu, unaendelea kumtaka na kumtaka na kumtaka na kumtaka na kumtaka. Ukiona unaye unasema kutana naye, hata hamu huna, huna hamu naye. Naishi kama nalazimishwa kumfuata Yesu, hujakutana naye. Watu walikutana naye wakasema, Yesu, tunatamani ungeishi na sisi, tunakuomba basi angalau uongeze siku za kuendelea kukaa katikati yetu na za kuendelea kunazungumza na sisi. Wamekutana naye. Yesu akakaa nao siku mbili, si tatu. Zile siku alizokaa nao wakasema, tumeona wenyewe, si tena maneno ya yule mwanamke, tumejionea Yesu. Mwambie jirani yako, hebu jitahidi ujionee Yesu wewe mwenyewe. Unajua unaweza kukaa kanisani na Yesu wa mchungaji. Mnanielewa ninachosema? Na mwingine anaishi na Yesu wa mke wake, mwingine Yesu wa mume wake, mwingine Yesu wa rafiki yake aliyemkaribisha kanisani. Hebu nenda level ya kujionea Yesu wewe mwenyewe. Wanasema tumeona wenyewe, wala sio maneno tena ya yule mwanamke, tumejionea sisi wenyewe Yesu namna ulivyo, tumeona. Naomba tusimame. Natamani kila mmoja wetu afanye mapitio kwenye maisha yake. Ndani mwake ile kiu iliyozaliwa kwa Zakayo siku amekutana na Yesu, ile kiu izaliwe tena. Yesu mimi najua yuko mahali hapa, yuko tayari kujidhihirisha, yuko tayari kuonekana kwa wanaomhitaji, wanaomtafuta. Mazingira ulionayo mengine yamekutesa, maeneo unayofanyia shughuli zako mengine yamekutesa. Leo mchana wa leo nataka tumwite Yesu akutane na yale mazingira kwa jina la Yesu. Kuna watu wanahitaji wakutanishe na Yesu. Mume wako sio mgumu kuokoka, mwambie Yesu, kutana na mume wangu. Sio mgumu kuokoka, mwambie Yesu, kutana na mume wangu, kutana naye, kutana mke wangu, kutana naye. Haleluya, haleluya.
Gilgal Choir, naomba tumwabudu Bwana. Ukijisikia kuja mbele unaweza kuja mbele. Ukijisikia kuombea hapo mbele. Ukijisikia kuombea
Unaweza pia kuombea hapo ulipo, lakini kubwa, hebu omba Yesu akutana na wewe. Yesu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Kuna afya zingine zinahitaji kukutana na Yesu. Afya yako inahitaji kukutana na Yesu. Yesu akikutana na afya yako. Kuna mtu alikuwa na miaka 38, kumbe kilichokuwa kinahitajika ni kukutana na Yesu. Yesu alipokutana na yeye alimwambia, jitwike godoro lako uende. Ilikuwa siku ya Sabato, alitembea. Watu walipomuuliza shida ni nini, kwa nini unabeba Sabato, unabeba siku ya Sabato? Akaambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye ameniambia nibebe na godoro. Na hashughuliki na vitu vingine. Kuna mtu alizaliwa kipofu, watu wakataka kumsumbua, namwambia huyo unayesema amekuponya, sisi tunamtambua kwamba ni mwenye dhambi kwa sababu haiheshimu Sabato. Yule bwana akamwambia, mimi sijui hayo kwamba ni mwenye dhambi au sio mwenye dhambi, hayo hayanihusu. Najua kwamba mimi nilikuwa kipofu, sasa naona, nimekutana naye naona. Kuna watu leo naomba afya zao zikutane na Yesu katika jina la Yesu. Usiishi kwa madawa tena. Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu ali hai. Akuponye kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Yesu akurekebishie mambo ya maisha yako yanayokutesa na kukusumbua, yakutane na Yesu, yarekebishwe kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu ali hai.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana
Wote tuliosimama kule nyuma, inua mikono yetu uweponi mwake Mungu. Una maeneo mengi unahitaji kukutana na Yesu, na utakapokuwa umeinua imani yako mbele za Mungu, kuna wengine nguvu ya Mungu itakuja juu yao moja kwa moja. Kuna wengine wataona hata udhihirisho halisi Yesu akigusa maisha yao au akidhihirika kwao kwa namna ambayo itafanya mgeuko mkubwa kwenye maisha yao. Yaliyokushinda hayatakushinda tena, wala hayapasi kukushinda. Sema, Bwana Yesu, nina imani kwamba uko hapa. Nina imani uko hapa. Nina imani kwamba unanipenda. Nina imani kwamba una agenda na maisha yangu. Nina imani ya kwamba unanitakia uzima, tena uzima wa milele.
Asante Yesu. Sema, lakini maisha yangu ina mambo mengi sana ninayohitaji kuyashinda, ninayohitaji kuyavuka, na peke yangu siwezi. Naomba nikutane na wewe. Maandiko yameonyesha wote uliokutana nao uliwabadilisha, uliwapa nguvu, walishinda, walitenda mambo makuu. Na mimi naomba kukutana na wewe leo, naomba kukutana na wewe leo, naomba nikuone leo, naomba maisha yangu yakutane na wewe, naomba mambo yangu yote yakutane na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa, uwepo wake upo katikati yetu, neema yake ipo katikati yetu. Kila anayemhitaji atamuona, kila aliye na njaa naye atajidhihirisha kwake. Sema, Bwana Yesu, naomba nikuone, naomba nikuone, maisha yangu yakuone, wokovu wangu nikuone wewe, mambo yangu yote nikuone wewe, roho yangu Yesu nikuone wewe, nikuone wewe Yesu, nikuone wewe Yesu, nikuone wewe Yesu, nikuone wewe Yesu, nikuone wewe Yesu. Natamani kukuona kama Zakayo, nahitaji kukuona, natamani kukuona. Kutana nami Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yupo mahali hapa.